Ndio maana tukaambiwa hata damu uiogope damu. Watu damu hawaiogopi damu katika ukoo iogope. Kuna koo nyingine damu zao mbaya. Ukenda hapo, ukenda ukaoa, ukapata kizazi, basi kizazi kitakuwa kibaya. Halafu utauliza kwa nini kizazi hichi kimekuwa kibaya? Kwa sababu ya damu, amechukua damu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumzia sana damu. Anasemaje Mwenyezi Mungu kwenye hadithi kudusi Jalla Jalal? Anazungumza nini? Anasema kuhusu damu, hatari ya damu. Na leo damu watu wanafanya kama masahara. Kuna damu ambayo inapotea kiholela holela. Na ndio ikaambiwa damu, usije ukamwaga damu ya ndugu yako Muislamu, usije ukamwaga damu ya ndugu yako Muislamu, au kumwaga damu ovyo ovyo, hata kama atakuwa si Muislamu, lakini hakuna madhara aliyokutendea, basi huna ruhusa kumwaga damu mpaka pale ambapo itakapokuwa sasa inabidi kumwaga damu, watu ndio wamwage damu. Damu si jambo la maskhara. Sasa kwenye upande wa damu hasa watu wanachezea, hususan kina mama. Kina mama wamepewa mfumo mzima wa kujulishwa umuhimu wa damu. Na nikizungumza ya kina mama nitaonekana kama matusi, lakini inabidi inaitwa damu. Kwa lugha nyingine itaitwa hedhi. Lakini utaijuaje hedhi kama haijaja na rangi ya damu? Lazima ije na rangi ya damu ndio utajua kwamba hii ni hedhi. Haya, ikitoka rangi ya kijani itakuwa hedhi tena, maradhi mengine hayo. Ikija inatoka rangi ya maziwa, je itakuwaje? Ikija tena inatoka rangi ya kijani itakuwaje? Ikija hedhi hiyo hiyo inatoka tena rangi nyeupe utakuwaje? Lakini ikija yenyewe hasa yenye rangi ya damu unasema, mwana mama anasema hii ndiyo yangu, yangu hii yangu. Ndio. Tena aone ufahari hasa mwana mama kuona kwamba anapata hiyo hali. Kama hupati hiyo hali na umri wako haujafikia kufunga hicho kitu, basi una matatizo, tena matatizo makubwa. Sasa hii pia wanatakiwa nao waitunze, maana nakwenda huku makusudi, kwa sababu sasa hivi upande huu wa damu hizi tunazozizungumzia kwa upande wa kina mama zimedharauliwa, zimefanywa kama kinyang'unya, na ndio maana wanapata maradhi mengi sana. Majini wanawafanyia uhuni, sasa hivi imekuwa balaa, mashetani wanafanyia uhuni, husda wanapata nyingi, matatizo yamekuwa mengi kwa sababu ya kuiachia damu. Hawatunzi hedhi zao. Hedhi hamzitunzi baadhi yenu kina mama. Siku hizi tena mkeshapata haya mapeidi sijui madude gani, mkesha mnayatupa majalalani, mnayatupa pembeni, mnayatupa chochoroni, yanakuja yanachukuliwa na wale wanaosafisha miji, yanapakiwa kwenye gari, watu wana njiani wanasema mzigo mpya, harufu tu tindo moja, mzigo mpya huo, mzigo mpya. Hatari. Kina mama wamejisahau, wanatia aibu. Wanapoambiwa kama haya, anasema shekhe anatutukana, anatutusi, anatukashifu. Wakati haya wanayafanya wenyewe.